Hans Raphael. Bwana, uhali gani?
Ah, ila jina umelitamka vizuri hilo. Sesko alijui.
Ndio, kwema kabisa.
Wala kama kawa. Inakuwaje?
Safi kabisa. Bwana,
Yeah.
interview yetu itahusu zaidi eneo la kimpira, lakini kwenye uwanda mpana zaidi. Nipate fursa hii kuongea na wale wanaotazama na wakilisha maswali kutoka kwao kuja kwako. Uko tayari bila shaka?
Yeah, niko tayari mzee wangu.
Njema kabisa.
Yeah.
Sawa. Hans Raphael. Jina ni Hans au Ansbert?
Jina nililopewa na mama na baba ni Ansbelt. A.
Hey.
Lakini wakati nakuwa watu wengi walikuwa wananiita Hans, Hans, Hans ya H. Kwa hiyo nikaona watu wengi washazoea Hans na nini. Nikasema fine, acha niende na Hans Raphael Mombeki. Fine, fine.
Okay. Na kwa kipindi chote ambacho tumeanza harakati za kukaa hapa ambapo tayari tumekaa leo hii, ulianza kujitafuta kama mchambuzi au kama mwandishi zaidi?
Unajua nimesoma issue ya uandishi wa habari. Nimesoma kabisa chuo na mimi ni wakati nimeenda field nimetafuta habari pia mtaani, unajua. Lakini pia production nimeingia, najua kuedit habari. Yaani kutumia Adobe najua kutumia vizuri kabisa. Na anaweza pia kuandika habari. Umeona eh? Ingawa kwa bahati mbaya sio mzuri kwenye kusoma habari on air.
Okay.
Taarifa ya habari.
Kwa tulikuwa tunatega sana postmortems za redioni. Sawa sawa. Mwaka gani tulitoka huko tulipotoka kufuata mji?
Yeah, mimi nimekuja Dar es Salaam mwaka 2019 Januari. Yes.
19 Januari.
Yeah. 2019 Januari, yes.
2020 ulikuwa East Africa.
Yeah, nilikuwa East Africa.
East Africa nini hatuwezi kusahau?
East Africa siwezi kuwasahau watu wawili. Hasa siwezi kumsahau Goza Chuma. Kwa sababu mimi Goza Chuma ndo alinipa nafasi. Lakini aliyenifanya nije Dar ni jamaa mmoja anaitwa Kampista, George David Kampista.
Ndio.
Yes, kwa sasa yuko Clouds.
Okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa niko nyumbani Bukoba.
Ndio.
Nakumbuka East Africa walikuja, ilikuwa kwenye Copa Coca-Cola. Niliposikia wamekuja pale, niliamua kufunga safari kwenda kukutana na jamaa waliokuwepo pale. Miongoni mwao alikuwepo ni Kampista. Na that time nilikuwa namsikiliza redioni East Africa na nini.
Okay.
Nikasema ngoja niende nizungumze naye. Nimeenda Kaitaba pale nikakutana na Kampista, uzuri hakuleta shida. Tukapiga story, akanambia jana nilikuwa nakufuatilia. At that time nilikuwa nafanya kazi mkoani kwenye media moja inaitwa Shinaz. Kwa hiyo nilikuwa naamsha sports pale, nafanya analysis. Kumbe Kampista alikuwa ashanisikia jana yake. Akanambia nimekusikiliza, una vitu vingi sana, unafanya poa sana, lakini kama unataka kufanikiwa inabidi uje Dar es Salaam. Na mimi nitakusaidia pale East Africa, utapata nafasi na nini, kila kitu fresh. Kwa nikasema fine. Kwa hiyo Kampista akanimotivate mimi kutoka Bukoba kuja Dar.
Sahihi.
Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa ni 2018. Kampista ndo alikuja. Baada ya miezi miwili nikampigia simu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hapo nilikuwa nimepata pesa sasa kwamba na nauli sasa naweza nikasafiri, lakini sina ndugu, sina yoyote, yani unajua.
Kabisa.
Mimi sikuwa na ndugu da wala hamna mtu yoyote ambaye namfahamu.
Hakuna. Ila nyumbani kulikuwa kuna watu wanasupport ndoto.
Of course mimi nimelelewa na mama. Nilikuwepo na mama yangu na nilikuwa namwambia kwamba now I have to go. Nahitaji kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Kwa sababu nilikuwa najiona ni kijana ambaye nina future kubwa. Lakini pengine watu hawakuwahi kuamini kupitia mimi. Lakini mimi nilikuwa najiona kuna sehemu natakiwa kufika. Na kama kuna sehemu natakiwa kufika, siwezi kufika nikiwa Bukoba. Itakuwa changamoto. So unajua media za mkoani, vision yao inawezekana sio kubwa sana. Kama nataka kufahamika, nataka niwe mkubwa, nifike huko nakokutaka, lazima nije Dar.
Na nakumbuka wakati Kampista ameniambia yale maneno, marehemu Ruge nilimsikia pia kwenye interview ya XXL akasema wewe ni kijana una ndoto za kuwa mtangazaji mkubwa, basi inabidi uje Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyo combine maneno ya Ruge ambaye kwangu mimi alikuwa ni idol, nika combine na maneno ya Kampista, nikasema why wote wananiambia Dar es Salaam ndo sehemu sahihi ya mimi kufanikiwa kama kijana. Nikasema fine, acha niende Dar. Kwa hiyo nikapata pesa, nakumbuka nilikuwa kama na 300,000 hivi na nusu nilipata. Nikasema mimi naenda zangu Dar. Nikampigia Kampista Jumamosi jioni, nikamwambia bro, mambo vipi? Akaniambia fresh. Umefika Dar? Akaniambia poa. Nikamwambia bwana mimi nakuja Jumatatu. Akaniambia kweli? Nikasema mimi nakuja. Akaniambia wewe njoo bwana. Wewe njoo huku tutajua tunafanyaje. Basi mimi nilivyorudi nyumbani nikamwambia mama, nikamwambia mimi naondoka Jumatatu. Akaniambia hapana, unajua mama afu mimi ndo mtoto wa kwanza nyumbani, mama yangu alikuwa ananipenda sana. Akaniambia hapana, usiondoke na nini na nini, subiri subiri. Nikamwambia mimi naondoka Jumatatu. Kulivyokucha Jumapili sasa, nikaingia zangu kanisani, nikasali, nikamwambia Mungu mimi naondoka, naomba wewe nitangulie kwa sababu wewe ndo mwenyeji wangu. Hamna mtu yote ambaye namfahamu huko nakokwenda, lakini wewe ndo mwenyeji wangu mimi. Nilivyorudi nyumbani nikamwambia mama, mimi naondoka kesho, ambao ni Jumatatu. Mamangu alilia sana. Akaniambia huwezi kuondoka. Nikasema mimi naondoka.
Okay.
Usiku akanipikia chakula tukala, nikaandaa vitu vyangu, nikakata tiketi. Mamangu nilimwacha analia sana nyumbani. Na inawezekana ilikuwa ni sababu kwa sababu mimi sikufanikiwa tena kumuona mamangu.
Kabisa.
Sikufanikiwa kumuona tena akiwa hai.
Kabisa.
Sikufanikiwa kumuona. Kwa hiyo nikaondoka.
Uliondoka akijua unaenda kufikia kwa nani?
Of course nilimwambia situation ilivyokuwa kwamba kuna mtu ambaye nawasiliana naye lakini nimemwona mara moja zaidi ya kumsikia tu redioni.
Na mtu ni Kampista.
Kampista, yes.
Kampista anapata maua yanayotosha.
Yeah, for sure, kwa sababu yeye ndo alini motivate mimi kuja Dar.
Kutoka kwako sasa tunafahamu kuna levels tukifikaga inakuwa ni ngumu ku appreciate kule ambapo tulianza kupata njia. Sawa sawa. Ndio maana nauliza Kampista, do you think naye ana feel proud anapomuona Hans?
Yeah, for sure. Na ni brother ambaye naongea naye mara kwa mara. Na yeye ananitumia mimi kama mfano kwa vijana wengine wanaochipukia. Hata sasa hivi ukimpigia simu hapo kamuuliza atakwambia hichi kitu. Yaani mimi ndo mfano anaoutumia. Yaani akitaka kumotivate kijana anayechipukia anamwambia unamuona Hans yule nimempokea mimi hivi na hivi na hivi. Kwa hata mimi nakuwa najisikia vizuri. Hata yeye pia nyumbani anakuja fresh, tunazungumza, nampigia simu, ushauri. Of course huwa ananimotivate. Unajua kwenye hizi kazi kuna muda unakutana na changamoto na nini. Kwa hiyo tunazungumza kama brother na nini, fresh, tunaekana sawa. Kwa hiyo I'm sure 100% atakuwa proud na mimi.
Sure.
So nilivyofika huku Dar, nakumbuka nilifikia guest nikalala. Kesho yake nikampigia simu, oh bro, niko Dar es Salaam. Akaniambia okay, njoo ITV. Nenda ITV pale, tukaonana, tukazungumza na nini. Mimi nikamwambia bwana, inabidi nitafute chumba nikapange. Kwa sababu mimi nilikuwa nasikia story, unajua ukifika Dar huwezi kuishi kwa mtu na nini, inakuwa changamoto. Lakini kuna story ambayo sijakuhadithia, siku ambayo mimi nakuja sasa Jumatatu, nilikutana na jamaa kwenye basi. Huyo jamaa yeye kwao ni Bukoba. Sema alikuwa hajaja Bukoba kama miaka 14. Sasa kipindi kile alikuwa amekuja kusalimia. Kwa na yeye alikuwa anarudi Dar, yeye ni askari of course, yuko Lugalo pale. Anaitwa Hashim. Yule jamaa tulikaa siti moja. Kwa hiyo wakati tuko barabarani nini tunakuja, nikawa nazungumza naye, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda Dar, kuna mtu unafahamiana naye? Nikamwambia kuna mtu of course tunaongea. Akasema unamwamini? Nikasema ah, nitajua mbele kwa mbele. Akaniambia mimi ni askari na nini, ukipata changamoto mimi nitakusaidia. Kwa hiyo tulivyofika Dar bado niliendelea kuzungumza naye. Kwa hiyo nilivyofika Dar nikakutana na Kampista, nikamwambia nataka kupanga chumba. Ilibidi tena nimrudie yule brother kwa sababu yeye ndo mwenyeji. Akanichukua, alikuwa anakaa Tegeta, tukaenda Tegeta pale kwake kama siku mbili, akanisaidia kutafuta chumba, ndo nikatafuta chumba Bunju sasa.
Ndo sehemu sasa nikaenda kuanza maisha.
Maisha unaanzia Bunju. Sawa. Na umetupa kidogo mwendo ulipoanzia mpaka kufika Dar es Salaam.
Yes.
Na mimi nikupongeze kwa maana hujaonyesha kurudi nyuma kuanzia pale mpaka hapa ambapo tunakuona leo hii. Lakini nani ulikuwa unamtazama zaidi? Nina maana kukuuliza hivi. Nani ulikuwa unamtazama zaidi wakati ambao wewe unajiambia nataka nifanye analysis?
Kwanza namshukuru Mungu, kwenye maisha yangu sidhani kama kuna kitu nimewahi kumuomba akaninyima. Never.
Kabisa.
Never. Na kwenye maisha yangu mimi na background sijawahi kuomba kazi sehemu nikakosa.
Kabisa.
Yeah, sijawahi.
Okay.
Yaani nikisema, nikimwambia Mungu nataka kufanya kazi sehemu fulani, inaweza ikachelewa lakini itafika.
Story yako ya kwenda Wasafi ilikuwaje?
Sasa of course nilikuwa naelekea huko. Wakati mimi natoka Bukoba, ujue Wasafi ndo ile tumewasha, wanazunguka mikoa. Lakini bado hawajaanza vipindi. Nadhani kipindi kimoja tu ilikuwa ni Block 9. Kipindi kwa kinafanyika sijui saa 2 usiku. Wakati mimi natoka Bukoba, ndoto yangu ni kufanya kazi Wasafi. Kwa hiyo nilitaka kutumia East Africa kama daraja.
Kwa nini East Africa mmekuwa mkiitumia hivi sana? Sio peke yako.
Kwa sababu East Africa kwangu mimi ni kama Mtibwa kwa Tanzania. Ni sehemu ambapo utakwenda watakuamini, watakunoa, and then utakwenda kushine sehemu nyingine.
Okay.
East Africa ni media ambayo imezalisha vipaji vingi sana. Hizi media unazoziona sijui Crown, kwa mfano pale Crown watu ambao tumetoka East Africa ni wengi. Kuna Tony 16, kuna Macrina, Dula Planet, Niko Mimi, kuna J Max.
Sahihi.
Yaani wapo wengi, yani nikikutajia unaweza kafika hata 15. Ukienda Clouds pale akina Kennedy the Remedy, sio akina Mami Baby hivi. Ukienda Wasafi ndo usiseme. Umeona? Ndugu yangu Messi hapa mwenyewe katoka East Africa. Kwa East Africa ni academy. Ni sehemu ambapo watakupa time ya wewe kuonesha kile ambacho uko nacho. Then utakwenda kushine sehemu nyingine. Unapotaka kuondoka hawakuzuii. Watatafuta vijana wengine, watawapa platform na maisha yatafanyaje? Yataendelea. So nilikuwa naiona East Africa kama sehemu ambayo inaweza kuninoa mimi na kunifanya kuwa Hansi ambaye naweza nikaenda Wasafi. Kwa hiyo nimeenda kweli East Africa pale, shout out to Goza Chuma. Goza sasa ndo alinipa nafasi ya kusikika on air, sio Kampisa. Kampisa alinisaidia kufika, lakini kunipeleka on air ni Goza Chuma.
Sahihi.
Kwa hiyo baada ya kufanya kazi pale, nilifanya kazi kwa bidii sana. Kwa natembea kwa mguu, sometimes ujala. So unajua mjini We unahangaika, huna vocha.
Yeah, sure.
Simu yangu ilikuwa imefungwa kamba zile rubber band.
Rubber Battery isicheze.
Unazijua rubber band zile? Nilikuwa na kisimu fulani hivi kina access ya Google lakini ni kitochi. Kuna vitochi fulani hivi inakuwa na Opera Mini.
Yeah, nakumbuka.
Sasa ukitazama zile button zilikuwa zimelika chini, afu nimefunga rubber band. Ina maana hakina zile nati. Kwa hiyo ukitoa zile rubber band ni vipande viwili hivi. Kwa hiyo nimefunga kile kinanisaidia kuingia kwenye Opera Mini, kusearch info, kusoma vitu. Kwa sababu nilipofika Dar nikasikiza vipindi vya sports, na wasikia akina Oscar Oscar, na wasikia akina Shafi Dauda, na wasikiza akina Edo Kumwembe, unajua Salamba wako wa Azam kipindi kile, moto kweli kweli. Nikasema hapa inakuaje? Lakini always nakuaga na ule moyo kwamba yes, I can do it, I can do it. Okay, naweza kufanya. Nafanyaje ili nifanye? So na mimi nataka kuwa top. Ili uwe top inabidi ufanye kama wao au ufanye zaidi ndio uonekane. Sasa ile haiji hivi hivi. Lazima upambane kuitafuta. Kwa hiyo kile kisimu hadi leo kiko nyumbani. Yaani kile kisimu mimi nakiona kama niseme kama nini? Yaani ni kama makumbusho.
Sahihi.
Na kiheshimu sana kile kisimu kwa sababu najua wapi kimenitoa. Umeona?
Sahihi.
Kwa hiyo kile kisimu kwa kinanisaidia naingia Opera Mini, nasoma vitu, naangalia, nafanya research. Na nilikuwa na utamaduni mmoja, nikiingia kwenye kipindi nataka nifanye kama nakufa kesho. Yaani nilikuwa na hiyo mentality kwamba nikiingia kwenye kipindi, kilikuwa ni kipenga kile, kipenga extra lisali moja, afu tunakuwa wengi, mara kina Kesi, mara kina Jimmy Kidoki, watu wanaongea wengi. Lakini mimi nikipata dakika 5 Nataka hizi dakika 5 watu wanikumbuke na kesho watamani kunisikiliza.
Sahihi.
Ikafika hatua nafanya kipenga, nisipoingia watu wanapiga simu. E bana, Hansi yuko wapi? Hansi yuko wapi? Unaweza ukauliza kina Kasuga watakwambia. Mashabiki wanapiga kutoka mkoani wapi wanauliza.
Hiyo ilikuwa inajenga nini ndani yako?
Ilikuwa inanimotivate. Hata kama sina nauli ya kwenda kwenye kipindi, inabidi nifanye kazi nyingine mtaani, nibebe miti, sijui nifanye nini, nilikuwa najenga hadi mabanda ya kuku haya nini. Nikipata 10,000 najua hichi 10,000 kitanisaidia mimi kwenda kwenye kipindi labda siku 3 kupata nauli.
Sawa. Hans kwenda Wasafi, Wasafi walivuta waya au Hans ilibidi aende Wasafi ilipo?
Binafsi mimi aliyenitafuta ni Mkule. Pale pale East Africa anasikiza kipindi.
Okay.
Anasikiza kipindi, anasikiza kipindi. Sasa, mbona hapa kuna kipaji? Mbona hapa kuna mtu? Akani DM Yusufu Mkule. Akanambia njoo. Mimi nimeweza kipindi, nimepanda daladala, nimefika Kawe, Kawe nikapanda bajaji hadi Wasafi. Mkule akaja nje pale tukakaa, akaanza kunioji. Nasikia unafanya kazi nzuri na kusikiliza, unajitahidi sana na nini. Akaniuliza sasa unaonaje? Mimi namwambia bro, mimi ni Wasafi tu. Yaani mimi ni Wasafi.
Kabisa.
Nikamwambia mimi ni Wasafi. Akaniambia njoo tufanye kazi.
Okay. Na tulianza kuvolunteer au tuliweka karatasi mezani?
Sikuanza kusaini mkataba.
Kabisa.
Kabisa.
For how long?
Ilinichukua muda kama miezi 9 au mwaka.
Unafanya kazi Wasafi?
Yes.
Bila mkataba?
Yes. Na mashabiki walikuwa wanajua.
Kabisa.
Yeah. Lakini kwangu mimi sikuwahi kujali.
Hans alikuwa anaishije sasa?
Hans alikuwa ni mtu ambaye yani sijui nisemeje.
Okay, Hans Okay, Hans Pengine Hans alikuwa anahitaji tu kuonekana yuko Wasafi au?
Kuungaunga. Ni neno sahihi. Sio kuonekana kwa Wasafi. Hans aliamini Wasafi ni sehemu ambayo inaweza ikampeleka next level na inaweza ikamtambulisha duniani.
Mara ya kwanza unapata kandarasi ya Wasafi ilikuwa?
Kwa hiyo Na mkataba wa Wasafi naweza nikakuonyesha hapa. Kwa evidence.
Bwana, hii ni exclusive moja kwa moja tukiwa na Mombeki Ansbert Raphael, na kubwa zaidi tunaangalia Safari yake.
Huu ni mkataba wa Wasafi huu.
Bwana, ninao mkataba hapa wa Hans Raphael. Na naruhusiwa kusema chochote? Naona figures hapa.
Mkataba, Of course ni siri yako.
Hongera. Ulianzia pazuri. Tuseme hivyo.
Lakini wakati mkataba huu unakuja sasa, tayari watu walishaona Hansi ni nani.
Hans alianza kupata jina kubwa kabla ya mkataba.
Yes.
Au baada ya mkataba ndo sasa nguvu ikazidi.
Mpaka ninapata mkataba means watu wanaona huyu mtu anatufaa. Na tayari nilikuwa nishapata some offers kutoka media nyingine tofauti.
Kwako kandarasi ambayo iliingia kwa mara ya kwanza Wasafi. Mimi ndo nimeona figures, ndio? Ilikuwa ni kuna nyongeza kiasi gani kutoka East Africa?
Kwa bahati mbaya mimi East Africa sikuwahi kuwa na mkataba.
Kabisa.
Hapana. Sikuwahi kuwa na mkataba East Africa. Muda wote ambao nilifanya East Africa sikuwahi kuwa na mkataba.
Umeniacha kwenye mshangao.
Of course, unajua nazungumza hivi vitu kujaribu kuambia vijana wenzangu ambao wanahisi kwamba maisha ni mepesi kiasi hicho. Mimi leo ni mpaka nimekuwa na uwezo naweza kuendesha gari ya milioni 65, si ndio? Nimetoka mbali.
Sahihi.
Si ndio? Leo naweza kukaa kwenye nyumba nzuri ambayo na enjoy na familia yangu. Havijaje hivi hivi. Unajua vijana wengi sana tunataka big results now. Yaani kwamba mimi nikienda kufanya kazi Salamba TV, kama Salamba TV hana milioni 2, mimi siwezi kufanya kazi. Who are you?
Mpaka upate milioni 2. Salamba TV atamlipa mtu milioni 2 akiwa anajua anapata return. Kwa vijana wengi sana wanapoteza fursa kwa sababu wanataka matokeo ya papo kwa hapo. Brother, mimi nimetembea na mguu sana. Yaani mimi hizi movement za kutoka ITV kwenda Makumbusho kupanda gari saa 7 mchana na mguu, nimetembea sana. Mimi njaa nimelala sana. Umeona? Kuna kipindi asubuhi unaingia kwenye kipindi usiku hujala chakula, brother. Na unajua kama hujala hata mwili hauwi kwenye condition nzuri ya kuproduce madini. Kwa unaweza ukaingia kwenye kipindi unahisi kama kichwani hauko sawa. Sometimes una stress, una nini. Lakini kwangu mimi kipindi kile nilitaka pesa, lakini sikuipa kipaumbele pesa. Nililipa jina langu kipaumbele. Yaani nilitaka kwanza ni brand Hans Raphael. Niliamini pesa itanifuata.
Okay.
Understand?
Sahi.